Jamii nyingi humu nchini hawamzungumzii konokono kama kiumbe ambaye ni kitoweo, na zaidi kabisa wanamuona konokono kama kinyaa. Kwa wengi wasilojua ni kwamba konokono anatoa fursa nyingi za kiuchumi, na zaidi kabisa, mbali na nyama ya ng'ombe, mbuzi, kuku au bata, konokono anatumika kama kitoweo pendwa na jamii nyingi duniani. Tazama.
Licha ya kwamba wakulima wengi hawapendi konokono, nao huwaona kama wadudu waharibifu, hivi majuzi kumekuwa na uhitaji wa ufugaji wa konokono haswa kutokana na uzuri wao upande wa lishe na matibabu. Daktari Kinoti ni mmoja wa watafiti wa konokono hapa JKUAT.
Mimi hufanya research ya baadhi ya ukulima ambao si wa zamani kama vile ufugaji na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti kutokana na konokono.
Kwa kuwa somo hili ni geni hapa nchini Kenya, Daktari Kinoti alitusimulia jinsi alivyolijua na kulienzi hadi akaamua kulijaribu katika maabara yao.
Hili somo la ukulima wa konokono niliupata nilipokuwa nafanya masomo yangu katika chuo kikuu cha Boku ambacho kiko Austria, ambapo mkulima mmoja ambaye tulikuwa tunaishi na yeye katika pale ambapo nilikuwa nakaa alikuwa ni mfugaji. Na baada ya mimi kumtembelea na kujifunza mengi, nikakuja kugundua hii ni ukulima ambayo inaweza kuwa na manufaa, kwa sababu ya kwanza ni mkulima ambayo hahitaji pesa mingi, hahitaji space kubwa na hahitaji teknoloji mingi, na ilhali inakuletea pesa kwa wingi.
Kabla ya kuwafuga, kwanza ilibidi wapate barua kutoka kwa idara ya makavazi na uradhi ya museum, kisha barua ya kuwafuga kutoka KWS, kwa sababu konokono huhesabiwa kama wanyama na wadudu wa mwituni.
Alafu baada ya hiyo sisi tukatembea msituni Kakamega, ambapo tulipata konokono 30 ambazo tumezitumia kuzalisha, kwa sababu konokono huzaa kwa kiwango cha kubwa, kwa ukubwa sana, kwa sababu zinataga mayai mengi sana.
Konokono huzaa kwa wingi sana, takribani mayai 200 ama 250 kwa msimu mmoja. Nao huishi kwa muda wa miaka 5 hadi 6 na kwa wakati mwingine hata miaka 9. Basi kwa muda wa miezi 3 utakuwa umezalisha konokono 1200 kutoka kwa konokono 30.
Konokono ni mnyama ambaye kutokana na ile utafiti tumefanya uko na manufaa mengi sana. Kwa mfano, konokono ni mnyama ambaye anatoa maji maji ambayo huitwa slime, na tumekuja kugundua kwamba hiyo slime ikitengeneza mafuta inakuwa ni suluhisho kwa magonjwa mingi ambayo inaathiri watu ya ngozi. Kwa mfano acne, black spot, hizi sehemu black black, pia uvimbe, pia kuungua. So tukaangalia tukaona kama unaweza tengeneza mafuta ambayo inaweza kutibu magonjwa kama hayo ni advantage. Pili, konokono iko na asilimia kubwa sana ya proteini ambayo ni inahitajika kwa miili yetu.
Pia nyama ya konokono huwa na protini, chuma, vitamins na omega 3. Tryptophan iliyoko ndani ya konokono husaidia watu walio na matatizo ya kupata usingizi vizuri, wasio na hamu ya kula na kuwasawazisha hisia.
Tukaangalia tukaona zaidi na kutengeneza pia pesa, pia inaleta manufaa kwa afya zetu. Jambo la tatu, konokono ni mnyama ambaye unaweza mtumia kutengeneza fertilizer na pia inatengeneza vyakula vya mifugo. So tukaangalia tukaona hii value chain ambayo tunazungumzia ni rahisi sana kwa mkulima kutengeneza pesa bila kutegemea konokono mwenyewe. Unamchukua, unaenda unamuuza, baada ya hiyo unatengeneza zile pesa. Ilhali unaweza pia tengeneza products ama bidhaa ambazo zinatengeneza pesa. So kuna industry tofauti tofauti ambazo zinashirikiana ili kuhakikisha ukulima inakuwa na manufaa. Kwa mfano animal industry, pili cosmetic industry ambayo ni inadili na mambo ya ngozi, na tatu fertilizer industry, na pia hii inaitwa animal feed industry.
Konokono hutoa maji ya vuguvugu nyeupe ambayo kimombo huitwa slime. Slime hii hutumiwa kutibu magonjwa mbalimbali ya ngozi.
Maji ambayo hutoka kutokana na konokono iko na umuhimu mkubwa sana katika ngozi, sababu kama nilivyotaja hapo awali, inatumika kutibu magonjwa kama vile acne, black spot, eczema kama ile ya watoto, burns, uvimbe, maybe kuchomeka. Lakini kabla hujaitumia vile ilivyo, ni lazima uioshe. Baada ya kuiosha, kuna dawa ingine inanunuliwa inaitwa sanitizer, na kama huna sanitizer unaweza tumia ndimu. Maji ya ndimu pia hupunguza kiwango fulani cha uchafu ambayo kimetokana nayo kutoka kwa mchanga. Then baadaye sasa unaweza chukua hiyo maji uitumie kwa ile ambayo inatoa kuweka kwa ngozi yako, au better still ununue mafuta ambayo imetengenezwa kwa kutumia hayo maji. Na huwa tunatengeneza hayo mafuta na yako watu wanaweza ipata na waitumie kwa matumizi yao ya ngozi.
Iwapo ungependa kumtayarisha na kuwa kitoweo, kwa sababu mnyama huyu huwa na nyumba mgongoni, kwanza itoe kisha umsafishe vizuri.
Kabla hujamtengeneza kuwa kama kitoweo, ni sharti utafute njia ya kuanza kutoa hiyo nyumba yake. Vile tunavyofanya ni kumuosha. Baada ya kumuosha, tunatumia kitu inaitwa kama vinegar ama lime ambayo tunaweka kwa maji warm. Then baada ya muda kama dakika 5 hivi itakuwa imetoa slime ya kutosha, ambayo sasa inamaanisha ile nyama itapatikana hapo sio ile ambayo inakaa unyevu unyevu. And then baada ya hiyo unaichukua unaipeleka kwa maji moto kitu asilimia 70 to 80 degrees, inakaa hapo kwa muda wa dakika 3 hivi, alafu baadaye unaweza itoa kwa kutumia kitu kama kijiko au kuivuruta. Baada ya hiyo sasa utaweza kutofautisha kati ya nyama ya kawaida na viungo zingine ambazo ni za mwili. Then from there unaiprepare ama unaitengeneza kama nyama ile ingine yoyote.
Ukishatengeza kitoweo chako, nyumba yake, yani ile shell, usiitupe kwa sababu ina calcium kwa wingi. Unaweza itumia mchangani kupunguza acidity, ama kama chakula cha kuku, ama kama mapambo nyumbani.
Ningechukua nafasi hii kuambia wakulima, hasa sana vijana. Hii ni sehemu moja au ni aina moja ya ukulima ambayo haihitaji pesa nyingi, haihitaji space kubwa kama vile mtakavyoona hapa ama mmeona hapo ni ka space kidogo. Na pia haichukui muda mrefu wa wakati wako, ni kitu ambao unaweza ifanya kama part time. So mimi ningechukua hii nafasi kutoa huu mwito wakulima na hasa sana vijana na pia wale wazee wajaribu vile wanaweza zingatia hii ukulima, kwa sababu ni ukulima uko na manufaa chungu mzima. Iko na pesa, iko na sehemu ndogo ya kufanyia hiyo kazi, iko na haichukui muda mrefu, hairequire a lot of capital. Kwa mfano ukiwa na shilingi 20,000 hadi 30,000 unaweza tengeneza kibanda ambacho kitakuletea pesa kila mwezi baada ya miezi 6. Na sisi huwa tunafunza wakulima kila mwezi, wanakuja wajifunze, baada ya hiyo tuwasaidie kuanzisha hii ukulima na tuwasupport mpaka waweze kupata masoko ya kuuza bidhaa zetu.
Na kumbuka, kumfuga si vigumu, kwani hali ya anga nchini mwetu ni mwafaka kwa ukuzi wa konokono karibu mwaka mzima. Pia chakula chake hupatikana rahisi sana.
Ukitaka kuwalisha, sio lazima uende ununue hizo bidhaa ambazo zitagharimu pesa mingi. Ndio maana nilisema capital yake ni kidogo. So unaenda tu kwa soko, unatoa zile mabaki za cabbage, za carrot, za nyanya, za lettuce, unanunua kama unatafuta kama zile mabaki za mayai, shells ambayo ina provide calcium, na pia unaipea maji. Konokono ni mnyama ambaye mchana yeye anakaa amenyamaza, hapigi makelele, lakini sana sana hukula jioni ama usiku. Kwa hivyo wakati ya kuzipea chakula ni jioni. Hiyo inamaanisha kuwa unaweza fanya mambo zako yote, kazi zingine mchana. Ikifika jioni around saa 12 hadi saa 1 unazipea chakula alafu unaenda zako.
Kwa sababu ni kilimo kigeni hapa kwetu, ufugaji wa konokono una changamoto kadhaa wa kadhaa.
Moja ya changamoto ya ufugaji wa konokono ni kwamba Kenya, ukilinganisha na nchi zingine, hatujachukulia hii ukulima kwa uzito. Pili, kuna hiyo tasuba, hiyo perception ambayo watu wengi hawajaichukulia kwa uzito kwa sababu wanaziogopa. So hiyo inakuwa ni shida kwetu kwa saa zile tunajaribu kuelezea wakulima kwamba hii ukulima. Jambo la kwanza lile linakuja kwa mafikiria zao ni vile wanaziona. Alafu pili, hawatofautishi kati ya snail na slug. Slug ni yule mnyama ambaye hana nyumba, na huyo hatuzungumzi kumhusu. Tunazungumza kuhusu snail ambaye mmemuona, ambaye ako na shell. So moja ya changamoto ni hiyo kwamba sio Wakenya wengi wanaichukulia kwa uzito kwa sababu ya vile kwa mawazo yao. Lakini ukiangalia mazuri ulinganishe na hayo changamoto, mazuri yanazidi kushinda haya maoni.
Mnyama huyu amekuwa maarufu sana haswa katika upande wa ulimwende. Yale majimaji yake yanatumika kulainisha ngozi na pia kutoa vichunusi. Pia yanatengeneza katika maabara na kutupa dawa nzuri ya kukohoa haswa kwa watoto. Nawe mtazamaji, mbona usijaribu? Ukitafakari hayo, tupate mapumziko mafupi.